Collins, hujambo? Uko eneo gani hivyo?
Si jambo Mashirima, nimekupata kwa njia iliyo sawa kabisa hapa katika hospitali ya Bungoma Level 5. Ni mojawapo ya hospitali kuu katika kaunti ya Bungoma, ambapo kutokana na takwimu ambazo tumezipata ni kwamba kila siku lazima mgonjwa ambaye amehusika katika ajali ya bodaboda huletwa katika hospitali hii. Kidogo tu ningependa kuzungumza na wanabodaboda katika eneo hili, watuambie je, ni lipi ambalo linasababisha ajali ya barabara katika eneo hili? Hebu tuambie majina na utuambie ni nini inafanya ajali.
Majina naitwa Jairus Simiyu, jina ya mtaa ni Simbatoti. Ila ajali ambayo inapatikana kila wakati, viongozi wetu ambao tuliwapea kura hawajali maslahi ya watu wa Kanduyi haswa, kwa sababu hizo ajali tunatereza kwa matope, mashimo, tunapata tunagongana head collision, pia hiyo inachangia. Na pia kitu kingine kuchangia kwa ile hali ya kukosa amani katika Bungoma ni wale ambao watu wanakuja katika Bungoma bila kujulikana wametoka wapi, wanasababisha watu wetu kukatwa na wengine kupatikana katika hospitali hii.
Okay. Hebu tuambie, je, wanabodaboda wenyu nyinyi kama viongozi wa bodaboda mmewapatia mafunzo ili kuhakikisha kwamba wanazingatia sheria za barabara?
Huwa tunaongea na wao. Kwa majina mimi naitwa John Masika, mimi ni chairman wa Boda Boda Bungoma Network. Huwa tunaongea na wao, tunawapa advice, lakini shida ni kwamba hatuna pesa ya kuwapeleka driving school, na pia shida ya security pia, county government na national government huwa haisimami pamoja na sisi, kwa sababu ajali tunapata, watu wetu wanapata ajali, pia wakora wanawapika wananyang'anya pikipiki.
Okay. Sasa la mwisho, mko na wanachama wangapi na changamoto ambazo mnakabiliana nazo katika eneo hili?
Hivi sasa mimi kwa majina naitwa Evans Wafula. Kwa changamoto ambazo tuko nazo bodaboda wetu Bungoma wako 18,000, na shida ni kwamba wengi wao wanatoka shuleni, wanatoroka shuleni. Sasa tunaomba wazazi, watoto wasione bodaboda ikiwe kazi ambayo wanatoroka shuleni wakichwa wakifanya. Sisi tumeona hii bodaboda ni kuanzia tu na uende mahali pengine, wasione bodaboda ndio wanatoka huko wakitoroka wakikuja wafanye hii kazi, kwa sababu ukiona ajali zenye zinafanyika ni watoto wengi wanafunzi ambao wanatoka shuleni hawana sheria za barabara. Sasa tunaomba wazazi na serikali itusaidie, wasifanye watoto wao wakiwa wanunua pikipiki wakiwapea ili waache watu wanawatafutia pengine riziki ya kila siku. Tunaomba serikali itusaidie na viongozi wa bodaboda tutasimama kangari iwapo serikali haitatusaidia.
Okay. Mashirima, ni vile nilikueleza kwamba niko katika hospitali ya Bungoma Level 5, ambapo katika ward hii ambapo ni ward 1 katika hospitali hii tuko na baadhi ya wagonjwa ambao waliletwa hapa kutokana na ajali za barabara. Na katika ward hii tumeelezewa kwamba tuko na wagonjwa 7. Kuna mgonjwa mmoja aliletwa pale ako katika hali mahututi, hawezi kula, hawezi kufanyiwa chochote. Aliletwa jana baada ya kuhusika katika ajali ya bodaboda katika barabara moja. Na pia kuna mgonjwa ambaye anaitwa Steven, amekaa katika hospitali hii kwa zaidi ya wiki 2 sasa, na nitapata fursa aweze kutueleza tu aliwezaje kuhusika katika ajali. Steven, je, hii ajali ilikuwaje ndio ukajipata uko hapa?
Nilipata ajali, nilikuwa natokea Cheptes naelekea nyumbani usiku, so nikakutana na mwenzangu alikuwa amebeba pombe ya Uganda. Sasa vile alikuwa amebeba pombe ya Uganda akakuja akanigongea by side, nikaumia, lakini yeye mwenyewe akatoroka. Baadaye akakuja akachukua vitu zake akaenda.
Mashirima, ni kama vile ulivyosikia kwamba wakazi wa hapa pia wanalaumu barabara mbovu na wanataka viongozi wao kuhakikisha kwamba wanaweka katika hazina, kuhakikisha kwamba wanabodaboda katika eneo hili pia wanapata fursa ya kwenda shuleni kujifunza kuendesha. Kutoka kwangu hapa katika hospitali kuu ya Bungoma sina la ziada, narejesha kwako Mashirima.